Asante sana. Mimi sina mengi, nadhani mengi kocha ameongea, lakini niseme mchezo wa kesho tunahitaji ushindi kama michezo mingine yoyote ambaye imepita au iko mbele yetu, lakini of course pressure ipo, lakini niseme sisi bado tunaongoza ligi na kikubwa ni kuangalia kipi tufanye kama wachezaji kusaidiana ili tupate pointi tatu ambazo naweza kusema labda zitatupa mwelekeo mwingine na kurudisha morali kwenye timu yetu, ila mengi watu watayaona kesho. Naamini tumejiandaa vizuri, walimu wameweza kurekebisha makosa mbalimbali ambayo tumeweza kuyafanya kwa mchezo uliopita, ila niseme mchezo wa kesho ni mchezo mwingine na ni siku nyingine na utakuwa na vitu vingine pia. Mimi kwanza kwenye mpira kuna vitu ambavyo sivikubali. Unajua sio hata kwenye mpira tu, kwenye maisha yote unajua kuna kupanda na kushuka, lakini siamini kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika ambacho kinaweza kikaleta matatizo. Ni kweli ni timu ya wananchi, ni timu ya watu wengi ambaye wanatarajia vitu vikubwa, ila niseme kuna vitu ambavyo pia sio vya kuongea, lakini sisi kama wachezaji kikubwa ni kwamba tumeongea kama wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla, tumejaribu kurekebisha baadhi ya vitu ambavyo labda ikawa ni secret yetu, kwa sababu pia tukiongea hapa tutakuwa tunatoa secret zetu kwa labda kwa timu ambayo tunakutana nayo kesho. So niseme tumebadilisha tu baadhi ya vitu na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutafanya kweli. Mimi tu ni watoe hofu mashabiki wetu, wapenzi wetu. Niseme kwamba unajua kila mchezo una sura yake na kila mchezo una mambo yake. Kitu kikubwa kilichokuwepo ni kwamba hatuwezi kukubali makosa. Unajua kufanya makosa sio kosa, ila kuyarudia naweza kusema ndo makosa. Ila niwaambie kesho waje uwanjani, na sisi kuna baadhi ya vitu ambavyo tumevirekebisha, na mimi naamini mchezo wa kesho utawaonyesha kwamba kuna mabadiliko yaliyokuwepo. So wao wasikate tamaa na wasifikirie mambo mengi ambayo labda nje ya muwanja, maneno ya watu. Sisi hatuko hapo. Sisi kikubwa tupo kwa ajili ya kuwasaidia na kuisaidia timu pia, kwa sababu mwisho wa siku hii ni kazi. Hakuna mtu ambaye anapenda kuiharibu kazi yake, na sisi hatuna furaha ya kuona kwamba mwaka huyu hatuwezi kuchukua ubingwa. So waje na wajaribu kuwa na sisi, na niseme kabisa, nisisitize kwamba hiki ndio kipindi cha watu kuwa pamoja ili tuweze kuona kwamba tunafikia malengo yetu, na mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Mungu tutayafikia kama tulivyoyaandaa.